Mtazamaji wa KST TV, karibu ufuatilie makala hii inahusu shukrani. Mchungaji Lilian Tarimo amefanya ibada ya kumshukuru Mungu katika hema ya makutanio inayoitwa Nuru ya Maombi na Maombezi iliyopo Njeteni Kwembe, wilaya ya Ubungo. Ibada hii ya shukrani, watu wengi wamekusanyika, ikiwemo watumishi wa Mungu, waimbaji mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki. Ilikuwa ni Jumapili nzuri kabisa. Fuatilia.
Heshima. Kweli Bwana, hakika anastahili kuabudiwa ni Yesu.
Na mtazamaji wa KSTV, huyo ndiye mchungaji Lilian Tarimo akiwa na mume wake wanaingia taratibu hemani na wimbo huo wakiwa wanasindikizwa na wana praise wakisema namshukuru Mungu haleluya, namshukuru Mungu haleluya. Mchungaji Lilian Tarimo anamshukuru Mungu, ametimiza miaka 70 na ameona Mungu akimpigania kuanzia ameanza huduma hii mpaka sasa ni miaka 70 aliyonayo, na bado unaona anazo nguvu kabisa, anamchezea Mungu. Basi akaona anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Naam, hii ni ibada nzuri kabisa, ni ibada ambayo ina toa mafundisho kwa mtu yeyote anayefuatilia kipindi hiki cha Gospel Time. Endelea kufuatilia ufahamu mengi zaidi, na wewe pia umshukuru Mungu kwa aliyokutendea.
Nguvu zako Baba zikitushukia, tunasema ni asante.
Hatimaye baada ya mchungaji Lilian kuingia ndani, mchungaji Munisi ambaye ni mchungaji msaidizi alifanikiwa kufundisha somo fupi linalosema shukrani ni muhimu sana kwa kila mtu, hivyo kila mmoja anatakiwa amshukuru Mungu kwa yale matendo makuu anayomtendea. Hapo mchungaji Munisi anajiandaa kwa ajili ya kufundisha somo ambalo litaweza kufanikisha ibada hiyo au kuweka msingi wa ibada hii ya kumshukuru Mungu. Endelea kufuatilia.
Ninakusihi sasa Roho Mtakatifu wa Mungu ukanitie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anza nasi umalize pamoja nasi tena. Amen, amen, amen. Fungua Biblia yako Zaburi ya 107. Tasoma mistari michache mahali hapo. Zaburi ya 107. Maneno ya Mungu anasema hivi: mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Amen. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitanga tanga jangwani, katika njia ya nyika. Hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu. Nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia iliyonyooka, awape kwenda mpaka mji wa kukaa. Haleluya. Tukaangalie neno katika Yohana.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda mguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hii habari ni habari ya Lazaro. Lazaro aliugua, Lazaro akafa. Lazaro alikuwa ni rafiki yake Yesu. Na baada ya kufa tunasikia kwamba alikaa kaburini siku 4. Na baada ya kukaa kaburini siku 4, kilichofuata Yesu anakwenda kumfufua. Amen. Hatuoni mahali ambapo Yesu anaomba maombi mengi akikemea, akaweka mkono na upako na mafuta na nini. Hapana. Tunaona neno moja ambalo Yesu analitamka. Amen. Ananyanyua mikono, anasema Baba, ninakushukuru. Amen. Anasema Baba, ninakushukuru kwa kuwa najua unanisikia. Amen. Ni kwa nini tumesoma mahali hapa? Kwa sababu gani? Ninataka uone ile nguvu ya shukrani, kwamba shukrani inafungua mlango. Shukrani mahali ambapo ni pagumu, mahali ambapo hutaraji kupokea, shukrani inaweka kupokea hapo mahali. Amen. Hata kwa maisha ya kawaida ya mwanadamu, maisha ya kawaida, nikaja kwako nikakuletea zawadi mara ya kwanza, nikaleta zawadi mara ya pili, nikaleta zawadi mara ya tatu, na mara zote hizo hujanishukuru, sidhani kama nitaendelea kukuletea hiyo zawadi. Hata nyie wazazi mna watoto na mmewafundisha kushukuru. Haleluya. Mkono wake si mfupi hata ushindwe, anao uweza mkuu. Mtumishi wa Mungu, mbeba maono, mama yetu, nikuombe usogee, nikuombe usogee, nikuombe usogee, sogea katika eneo hili. Endelea, endelea kuimba, unaweza.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni kwa Bwana. Mna amani? Kwa kweli ujumbe huu ni wa shukrani. Hapo usipoweza kuwa mtu wa shukrani hauwezi kufanikiwa. Maisha, kila jambo unalolifanya duniani lazima ushukuru. Lakini ni nani atakupa neema ya kushukuru? Kuna swali liko hapo. Mungu ndiye atakayekupa neema ya kushukuru. Kila mmoja ambaye tumesikia huu ujumbe, naomba kila mmoja mwambie Mungu, naomba unipe nguvu ya kushukuru. Peke yako huwezi kushukuru. Adui anakuvuta kila siku, utaona kama ni kawaida yangu, lakini hapana. Mungu ndiye anayekupa neema ya kumshukuru. Kila kitu unachokiona kwa macho, jinsi ulivyo, unatakiwa kumshukuru Mungu. Hebu kutokana na ujumbe huu wa shukrani, twende mbele za Mungu, wewe na mimi, mwambie Mungu, nasema asante. Asante kwa sababu ya upendo wako ulionipa kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaita majina yao ya huko nyumbani ya kienyeji, lakini utakuta mtu anaita jina ambalo la sifa kwa sababu Mungu amempa yule mtoto. Sasa wewe leo jina ulilo nalo Mungu alikupa, hebu mwambie Bwana asante, hili neno jina langu unalifahamu, umeliandika katika kitabu cha uzima. Pokea shukrani yangu. Kwa yale yote Mungu anayekupa atakubariki zaidi. Nimekwambia ukweli, baada ya leo atakufungulia mbingu zaidi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu.
Baba yetu,
Ujumbe huu unatuonyesha Bwana Yesu mwenyewe ulishukuru, ukainua macho yako ukasema, Baba asante.
tunakushukuru, tunakushukuru nakushukuru Bwana wa mabwana, ninasema asante.
Tayari Baba Lazaro akafufuka katika wafu.
Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya watoto wako walioko, asante kwa ajili ya baba yule na mama yule, asante kwa ajili ya kijana wako asante kwa kuwa umesema nasi, umesema na nafsi Moja mahali yuko mtu ambaye umesema naye mahali hapa, yuko nafsi moja umekwenda kuiponya.
Nasi leo tunakushukuru Mungu kwa sababu uko mahali hapa, unaweza yote. Kusanyiko hili Baba ni wewe ulitukusanya kama kuku anapokusanya vifaranga vyake, ili leo ukatushikize Pokea shukrani zetu kwa kila mmoja mmoja aliyofika mahali hapa anapokushukuru. Ziko fadhili zako ambazo zinateremka katika maisha yake.
Ndio maana ninakurudishia sifa na shukrani. Ninasema uinuliwe Bwana, ninasema utukuzwe Mfalme, ninasema litukuzwe jina lako, ninasema utukuzwe wewe Bwana.
Fungua madirisha ya kila mmoja, fungua njia za kila mmoja Bwana, aweze kubarikiwa kutoka kwako, apate kuliinua jina lako, apate kukutukuza wewe, uinuliwe katika maisha yetu.
Sisi wanadamu tukashuka, na wewe Bwana ukawe juu, ukainuliwe Bwana, ukatukuzwe Mfalme.
Jina lako litukuzwe Bwana, neno lako litimie kwetu, kwa kila mmoja ambaye amefungua masikio yake akakusikiliza.
Ee Mungu wa neema na rehema, ufalme wako Bwana ukapate kushuka na mapenzi yako Bwana yakapate kutimizwa, kwa kuwa Mungu wewe ndiye uwezaye kuongoza maisha ya mwanadamu.
Tunaamini hatutakuwa tulipokuwa, kwa sababu umekwisha kutenda. Asante Baba kwa sababu ya upendo wako.
Wewe ndiye Mungu unayeongoza maisha ya mwanadamu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Haleluya.
Amen, amen.
Asante Yesu. Amen.
Kama umebarikiwa, mpige Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Lakini sikuachi ukae, naomba tuimbe wimbo huu.
Amen.
Neno la Mungu siliache. Kuna watu walioingia sasa hivi, ili tuwe na umoja, uwiano wa umoja. Kabla sijaanza mimi, Bwana Yesu asifiwe. Neno, neno, neno siliachi. Neno, makofi. Neno lake Bwana siliachi. Neno, bariki neno, siliachi neno. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda watu wa Mungu.
Hallelujah.
Tukae.
Sikia furaha sana kwa sababu kumshukuru Mungu ni swala moja nyeti sana katika ulimwengu wa roho. Kwa niliposikia mchungaji anamshukuru Mungu kwa miaka 70, I say nikifika hapo siku hiyo na mimi miaka yangu hapo, nimejifunza kitu kwa mchungaji huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kuimba wimbo, lakini kwa wasionifahamu naitwa mchungaji Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti idara ya TV inaitwa KST TV. Leo nimekuja na vijana wangu hapa kama unavyowaona, na hapa ni nyumbani. Amen. DJ twende. Wangapi wanashangazwa na upendo wa Yesu? Punga namna hii. Twende. Twende. Ni upendo wa Baba tu unatushangaza.
Kama unaamini kesho yako iko njema, piga makofi. Mshangilie Bwana, maana Bwana anafanya kitu. Kwa mbali kuna kitu naona. Naona utukufu ukishuka kama upepo. Yelelele kama upepo. Naona kama upepo. Yelelele kama upepo. Naona kama upepo. Yelelele kama upepo. Kama upepo. Yelelele kama upepo. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mambo yanatendeka. Yelele. Bwana anafanya jambo kwako. Bwana anarejesha afya iliyoondoka. Hey.
Na mtazamaji, hii ni bendi ambayo inaitwa Peacemaker. Wametumbuiza vizuri kabisa, wanamtukuza Mungu kwa viwango vya hali ya juu sana.
Na hapo sasa tukio linalofuata ni la mchungaji Lilian Tarimo kukata keki pamoja na mume wake. Kumbuka tu ametimiza miaka 70 na hapo wanakata keki namna hiyo ili waweze kulishana hapo na kupongezana hapo, alafu waweze kulisha ndugu jamaa na marafiki waliofika eneo la tukio. Nikueleze tu hii ni ibada ya shukrani ambayo imefanyika hapa Emani katika kanisa hili la Nuru ya Maombi na Maombezi hapa Njeteni Kwembe, wilaya ya Ubungo. Yes, namna hiyo. Fuatilia kwa umakini zaidi.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza ye, unaweza, unaweza yaliyo makubwa, unaweza Bwana, unaweza, unaweza yaliyo makubwa, yaliyo Yesu unaweza zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya.
Wow, kweli inapendeza mtazamaji, kama ulivyoshuhudia mwenyewe hapo, tayari wamekwisha kulishana keki. Mchungaji Lilian Tarimo pamoja na mume wake hapo wamekumbushia enzi hizo. Lakini sasa tendo linalofuata hapo ni la kuwalisha ndugu jamaa na marafiki ambao wameitikia mwaliko huu mzuri wa heshima kabisa. Tawaona hapo wakiweza watatoka hapo mbele kwa ajili ya kulishwa keki nao. Na baada ya hapo basi tukio linalofuata kabisa hapo ni la mchungaji Munisi, naye pia ataweza kukata keki kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu pamoja na mchungaji Lilian Tarimo naye pia kutimiza miaka 55. Lakini hapo tayari wanatoka ndugu jamaa na marafiki pamoja na watumishi wa Mungu, lakini pia na watoto wake mchungaji Lilian Tarimo nao wanatoka mbele hapo kwa ajili ya kulishwa keki. Niseme tu ni tukio zuri kama unavyoona hapo tayari anafurahi namna hiyo. Kwa kweli inapendeza sana, inapendeza, inapendeza kufikisha miaka 70, inapendeza wao hapo. Hao ni ndugu jamaa na marafiki wanalishwa keki namna hiyo vizuri kabisa, wao vizuri kabisa. Mtazamaji wa KSTV, yes, namna hiyo. Ukiwa unaendelea kutazama kupitia KSTV, CB Production imekuandalia makala hii ili uweze kujifunza jambo hapa. Mshukuru Mungu kwa hatua uliofikia. Endelea kufuatilia.
Yesu unaweza, Yesu unaweza, yaliyo makubwa, unaweza. Makofi kwa Yesu.
Asante kwa wale ambao wamepata bahati ya kuchaguliwa kuwakilisha wengine, na mimi nimewakilisha wale ambao hawajafika mahali hapa. Simenikubalia nimewakilisha, si ndio? Asante. Hata kula tutawakilisha, nyinyi msiende kula, tutawakilisha. Kula vyema. Jamani, kuna mtu anapewa nafasi ya upendeleo na mama hapa. Yupo. Dada, umepewa nafasi ya upendeleo na mama.
Yuko nyuma yako. Huyo hapo. Mbona anaangalia nyuma? Umeshakuja?
Basi wewe ulikishainuka wewe. Haya mama. Bibi kasahau mpaka wajukuu wake. Ai kambe. Amen. Sasa tukio linalofuata, Pastor Munisi, ujiandae kwa keki yako. Wakati mama anashuka, inua muziki. Mama anashuka, mmemkaribisha kwa muziki, mnamshusha kimya kimya kweli?
Mtazamaji wa KST TV, huyo aliyetoka hapo sasa ni mchungaji msaidizi ambaye anaitwa Mchungaji Mnisi, naye ametimiza miaka 55, akaona aungane pamoja na mchungaji Lilian Tarimo kuweza kumshukuru Mungu kwa pamoja, na yeye anakata keki yake namna hiyo, kama unavyoona akiwa na mke wake hapo pamoja na mtoto wao yuko hapo pia. Nikueleze tu kwamba hii ni siku ya surprise sana, ambapo ni mwezi wa 3 mwaka 2022, na ni siku nzuri kabisa ya watumishi wa Mungu hawa ambao wameamua kumshukuru Mungu hapo Emani. Kama unavyoona shamra shamra zilivyorindima eneo la tukio, na hapo mchungaji Lilian tayari ameshakata keki, na hii ni zamu ya mchungaji Munisi pamoja na mke wake. Hapo watalishana, alafu atalisha wapendwa wake, ndugu jamaa na marafiki. Mtazamaji wa KSTV, kumshukuru Mungu ni jambo zuri.
Namuona huyu mzee anapima mapigo ya moyo. Si daktari kaanza lini? Utachagua watu kadhaa ambao watawakilisha wengine wasiozidi watano, alafu mimi nitakuongezea mmoja. Kupata keki ukiwakilisha wageni waliotokea Kibaha, wana Otma
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili
Imani. Huyu ndiye mtendaji mkuu wa mahali hapa, kwa maana ya
zadumu
Wengi sana kushiriki niwalishe mahali hapa, lakini bila hofu tutakutana na hii keki.
Hata mimi nimesahau.
Kwa majina yangu ni Mchungaji Geoffrey
Okay.
ambaye nilizaliwa mwezi kama huu tarehe ya 14. Bahati nzuri nimegongana miezi na mama yangu mahali hapa, ninatimiza miaka, niseme nibakishe
Sema.
eh?
Sema.
Basi siku zangu ambazo Mungu ameniweka hapa duniani ni miaka 55.